Shukran. Bwana Samson, nikuhusishe, nieleze labda shida yako ilianza lini, ilianza vipi?
Naam. So ilianza nilipozaliwa, nilikuwa naona mwangaza kidogo. Kwa hivyo yaonekana pia leo najifunza kutoka kwa daktari, sijawahi muuliza hilo swali.
Naam.
Kwa hivyo kwa jicho langu la kulia sikuwa napata hata kuona mwangaza, lakini la kushoto lilikuwa na ile tunaita light perception.
Ndio.
Na kuanza kutafuta matibabu,
Naam.
madaktari walituarifu kuwa hakuna jambo ambalo lingefanyika kwa sababu ilikuwa imeharibika kupita kiasi ambacho hata upasuaji ungefanywa ungenirudishia uwezo wa kuona. Kwa hivyo nilijaribu kutumia hiyo light perception kujua kuandika kwa kalamu. Nikapoteza muda kadhaa kabla niingie shule.
Ndio.
Lakini kuna wakati nikiwa miaka 9 hivi niligonjeka tena macho.
Ndio.
Alafu wakati nilipata kulazwa katika hospitali kuu ya kitaifa ya Kenyatta, ndiposa wakaniambia kwamba sasa uwezo wangu wa kuona umefifia kiasi ambacho nafaa nipelekwe shule maalum ya watu
Ndio.
wasio na uwezo wa kuona. So hapo ndipo nikaanza kukubali matokeo. Haikuwa rahisi kwa sababu ukiwa mtoto wajiuliza maswali, mbona mimi, mbona si wengine?
Naam.
Uwezo wako wa kucheza unakuwa huwezi cheza, na wazazi wanakukataza kujihusisha kwa mambo mengi kwa sababu ya kujaribu kuchunga. Kwa hivyo yalipoanza kufanyika sikuelewa kwa urahisi nini ilikuwa inafanyika. Lakini nilipopelekwa shule ambayo ilikuwa ina uwezo wa kutufunza braille, ilibidi nianze masomo yangu upya sasa kama mtu asiyeona.
Naam.
So pale nikafunzwa kutumia lugha ya kupapasa kwa vidole karatasi, ili niweze kusoma kutumia vidude ambavyo vimewekwa karatasi.
Naam. Aha.
Na hivyo ndio polepole nikiendelea kuwa ilianza kunitokea kwamba ningeishi miaka yangu yote nikiwa hivyo. Naam.
Ningetaka kujua labda wakati mwingine iwapo kuna uchungu, lakini labda tumuhusishe daktari. Daktari Samson ameweza kusema kwamba yeye alizaliwa, lakini sijui tutaita partial, amesema alikuwa akiona kwa jicho lake la kulia.
Naam.
Wakati ambapo unapata kutenguka kwa retina, ni uchungu ama ni dalili zipi hasa mtu anapatana nazo?
So kwanza kabisa mara nyingi huwa dalili ya kwanza ambayo watu wengi husema huwa wanaona kama kuna kitu ambacho kinazuia uwezo wao wa kuona, kama kungu ama pazia.
Kungu.
Naam.
Ona vile pazia huwa yashuka, eh? Sana sana kama ile retinal detachment yatokea kutoka juu. Kwa hivyo huwa ni kama pazia yashuka polepole ikiendelea kukuziba uwezo wako wa kuona. Hiyo mara nyingi huwa ndio dalili ambalo wengi husema. Wakati mwingine huwa watu wanasema wanaona kama vidude kama viumbu, tunaviita kwa kizungu floaters, ambavyo vinapita kwenye macho.
Naam. Aha.
Wana linapita juu, linashuka. Saa zingine pia wanasema hivyo. Na wakati mwingine wanaona kama mwanga ambao unawaka kwa kama vile lightning, flashes of light, eh?
Naam.
So huwa mara nyingi anza vile, na si watu wengi ambao huwa wanasema macho yanauma. Wengi husema tu hizo dalili tatu, lakini wanavyozidi kukaa wasipoenda kupata matibabu, sasa ile pazia, ile kuona, ile ukungu unazidi zaidi. Na mara nyingi waweza pata limeanza jicho moja na likaenda kwa nyingine, au mara nyingi unaweza pata limeaffect ama lime tatiza sana jicho moja. Na huwa sasa hizo alama hizo signs tatu ndio huwa tuangalia: Kupunguza kwa kuona kama ukungu ama kama curtain drop, flashes of light ambazo ni kama miale zinawaka za mwangaza, ama floaters ambazo zaendelea kupita na huwa zazidi.
Naam. Naam.
Yeah.
Ningehitaji nijue kwa huku nje labda tukimwangalia mtu ambaye labda anaenda kupata hiyo retinal detachment, tutaona nini hasa?
Naam. Kwa mtu ambaye hana utaalamu wa kukagua ama kujua mambo ya macho, si rahisi.
Naam.
Mara nyingi huwa ni yule ambaye ana hayo matatizo ndo anaweza kuwa anajua ama anaona kama kuna matatizo ya kuona kiasi fulani, eh? Lakini mara nyingi mtu kwa kumwangalia tu, kwa kumwangalia kwa macho tu hutaweza kutambua kwa urahisi. Na ndio maana nilipoanza nilisema ni vizuri at least mara moja kwa mwaka nenda kwenye kituo cha macho, Angaliwa macho.
Uweze kuangalia.
Hakikisha kuwa ni kituo ambacho kiko na wataalam ambao isipokuwa tu kupewa tu miwani, kuna zile vipimo ambavyo tunaomba sana watu wafanyiwe. La kwanza ni kupima uwezo wa mtu kuona umbali na karibu.
Naam.
Ya pili kuna ile tunaita pressure ya macho ambayo mara nyingi watu hawajui huwa ipo, na katika utafiti wetu imeonekana kuwa pressure macho ndio ugonjwa ambao unaongoza duniani na hata Kenya kwa kusababisha kutoona ama tunaita irreversible blindness, ambapo ukiwa na hiyo pressure macho na usipopata matibabu haraka ama vizuri, ile kuona kwako huwa yapungua na hakuna vile daktari ama mtaalamu yoyote anaweza kuregesha ile kuona.